Ikishiriki neno lako, kanene nasi Bwana, nasi tukasikie. Kaja na uwezo kuumba miujiza, ishara na maajabu. Kainua watu wako ukabadili maisha yako, tukuke milele kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen and amen. Pigia Bwana makofi. How glorious is your name. How glorious is your name.
How glorious is your name. Oh Lord, glorious, how glorious is your name. How glorious is your name. How glorious is your name. Oh Lord, oh wonderful, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name. Oh Lord, how wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name. Oh Lord, sing how merciful, merciful is your name. Oh Lord, say how merciful, how merciful is your name. Oh Lord, oh merciful, how merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name. Oh Lord, how merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name. Oh Lord.
We give you all the glory. We give you all the honor, mighty God. Speak to us, Minister Grace. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Amen. And God is able what to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. Makofi mazuri. Ningependa tumheshimu neema ya Bwana juu ya wazazi wetu, baba na mama Wilfred Lala. Tuweke makofi yetu pamoja kuheshimu neema ya Bwana. Asante. Pia kwa ajili ya wewe umefika, jirani yako tumwenzi, tuweke makofi yetu pamoja. Ni shujaa, unaenda mbali, hautazulika. Amen. Asante kwa kwaya, wapigie makofi mazuri. Glory to God. Asante. Ningependa tuketi vizuri, tukaribie tuketi, tushiriki neno la Bwana kifupi na kisha tutaomba. Amen. Hallelujah. Mark chapter 5 verse 25. Mark chapter 5 verse 25. Andiko inasema, and a certain woman which had an issue of blood 12 years, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12. Na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Amegharamika vitu vyote alivyo navyo. Nisome Kizungu. And he had suffered many things in many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. Verse 27, and she had heard when Jesus, when she heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole. Verse 29. And straightway the fountain of her blood was dried up, And she felt in her body that she was healed of that plague. And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, Who touched my clothes? And his disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me? And he looked around about and see her that had gone and done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what was done to her, came and fell down before him and told him all the truth. And he said to her, Daughter, thy faith has made you whole. Go in peace and be whole of thy plague. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tuliongea jana embracing the opportunities, ama kuyashikamana ama kushika nafasi ambazo Bwana analeta mbele zetu, na tukakubaliana kwamba wakati mwingine zile nafasi zinatujilia wakati au si ule wakati, maybe unakuwa ni wakati mwafaka, ama wakati mwingine zinatokea nafasi na watu wasione. Na kwa hivyo ili wewe uweze kuona baraka za Bwana ama kuona tofauti kwa maisha yako, ama uweze kuona Mungu akionekana kikamilifu kwa maisha yako, unahitaji ukuwe proactive, ama unahitaji ukuwe kila mara ukiwa umepevuka, huo umejua haujalala kiroho, huo mtu ambaye amemakinika ili kujua majira na nyakati na kujua jinsi ya kufanya. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kuona Mungu kwa maisha yako, utahitaji kumtafuta kwa bidii. Ili maisha yako yabadilike, ni wewe utayabadilisha. Nasema hakuna mtu ambaye atatoka mahali akuja akubadilishie maisha yako. Ni wewe utapambana upate njia uyatengeze, ubadilishe zile hali ambazo zinakaa kana kwamba zinakukalia. Na wakati mwingine huwa hatuna uwezo wetu wenyewe kubadilisha hali. Kwa hivyo tunamtegemea Mungu, na ni vizuri ujue Bwana kama amesema kile ambacho unahitaji amekupea, ni jinsi gani ambao unafaa ukifikie. Maandiko yanatuambia kuna mama mmoja alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12. Ile hali ilianza kimchezo mchezo, akafikiri itaisha, lakini kadri alingojea ile hali ishe, ndivyo iliendelea kuzidi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano akasema itaisha, ya sita, ya 10 mwezi akasema nitatafuta daktari. Na alipotafuta daktari hakumsaidia, akaendea wa pili hakumsaidia, akaendea watatu, mwaka ukaisha na mwingine na watatu. Kadri miaka inasonga, hali ikaendelea kuwa mbaya. Lakini sikia neno la Bwana Mungu, kile alinena ndicho kinasimama. Mapenzi ya Mungu ni kwamba ako na mipango mema kwa maisha yako. Haijalishi ile hali umepitia imechukua mwaka na mwingine, bado Bwana anaponya na yuko kwa ajili yako.
Amen.
Bado Bwana ako na hitaji na anahitaji kubadilisha maisha yako.
Amen.
Haijalishi mambo yanakaa jinsi gani, Mungu aliyekuumba anakujua vyema na amekusudia na amekupangia mambo mazuri. Lakini kuna nafasi yako ya kujikaza na kujitahidi. Kuna nafasi yako ya kutafuta ni jinsi gani nafaa nifanye. Huyu mama alipojua amekimbia, uwezo wake umefika mwisho, ameendea waunguzi na waganga na waganguzi wote, lakini hakuna ambaye aliweza kumsaidia. Akapata ujumbe kwamba Yesu wa Nazareti anaweza akakusaidia.
Amen.
Na alipojua anaweza akapata msaada, akajua it is the only option I have. Kama ni madaktari wote nimewatembelea, kama ni watu ambao nimeelekezwa nimewafikia wote, kama ni wakina nani wote nimewatembelea na sijasaidika. Kwa hivyo msaada wangu uko kwa Yesu, lakini kumfikia si rahisi. Amezungukwa na umati. Lakini huyu mama akaamua, akasema hata sihitaji Niende nimwelezee haja zangu. Mara nyingi watu wakija kuombewa, anataka akalishe pastor amwelezee story yake yote masaa mawili. Lakini huyu mama alisema kama nitaguza upinde wa nguo ya vazi yake, hata sitaja aniongeleshe, kama nitaguza tu nitapona. Kwa hivyo akajihubiria, akajenga imani yake. Kile unahitaji ni kujenga imani yako thabiti. Imani yako ikijengeka ikiwa thabiti, utaweza kupokea kutoka kwa Bwana. Na kwa hivyo huyu mama akajihubiria na akasema, hivyo injili nimejihubiria, kama nitaguza pindo ya vazi yake. Alipata ufunuo. Kumbe mavazi inabeba anointing pia. Kwa hivyo akasema kama nitaguza hata si vazi yote, upindo, mimi nitapona. Hii hali yangu ni Yesu aliguze ama nimguze. Wakati mwingine kama Mungu amedelay, you can also touch. Unaweza ukamguza. Unauliza ni jinsi gani? Pastor, huyu Mungu kama ningemuona hata ningemguza. Lakini unamguza kupitia kwa imani. Ni umuonyeshe imani yako na umwambie Bwana, what can I do? I make a vow before you. Ukinitoa hapa nitakufanyia ABCD. Ama unamwambia hii hali imenihangaisha, naitolea dhabihu ya miezi miwili. Kila mwezi nitatoa this amount more na uniokoe na hii hali. Ama hizi siku tatu sitakula, sitakunywa. Hii hali Bwana nipe mwelekeo. Hivyo ndio kumguza, ni kutafuta jinsi ya kutoka kwa ile hali ambayo imekuhangaisha. Mimi huwa nashangaa, unaweza ona mpendwa anapambana na kitu kimoja mwaka na mwingine, jambo ambalo anaweza akaifungia tu siku tatu na akaomba na ikaisha, lakini anavumiliana nayo. Wajua ni kwa nini? The blindness ambao ama the slumber ambao imeingia kwa kiroho, wanafika mahali unaona kana kwamba Mungu hawezi, lakini imekuja kuambia Bwana Mungu anaweza. Hiyo hali unaweza ukaibadilisha. Anasema wewe, you shall make your ways prosperous, kupitia kutafakari neno la Bwana na kuitendesha kazi. Na mimi nimekuja kuchochea mtu wa Nyali West. Huu mwaka hautamalizia vile ulianza. Hautamalizia kwa kilio, hautamalizia kwa mateso, hautamalizia kwa mashaka, utamalizia na ushindi. Kwa maana kuna jambo itatendeka. Tutaomba na wewe tukiamini neno la Bwana, neno la Bwana litakuwa hakika. Yule mama akajua nimeteseka miaka 12, lakini si mwaka wa 13. Nasema miaka 12 yako ya mateso imefika mwisho. Hauwezi ukaendelea tena na mateso. Hauwezi ukaendelea tena kusota. Hauwezi ukaendelea tena kulia jambo fulani. Lazima ubadilishe mambo. Lazima uinue imani yako kiwango fulani. Umwambie Bwana, nione mabadiliko. Huyu mama akapambana, kuna kulipa gharama pia. Akaenda akapata umati mkubwa, akasema nitapenya katikati yao. Kuna kuchukua tu, unasema katikati ya wengi nitapenya. Hata kama vizuizi ni vingi nitatafuta way out.
Amen.
Akatembea na akapitana na wale umati, akapita katikati yao. Na unajua alikuwa anatoka damu, kwa hivyo hakuwa anatoa harufu nzuri. Wakati anapita watu wanaulizana ni huyo. Na unajua mtu kama huyo alikuwa anawekwa quarantine. Akiwekwa quarantine, hiyo word is very familiar, hakuna mtu ajui. Anawekwa quarantine, sasa sitaielezea. Na akiwekwa quarantine anakaa pale, sababu akiguza mtu ananajisika. Akiguza kiti, akikalia kiti na mwingine akikalie, huyo anakuwa amenajisika. Na kwa hivyo kulikuwa na sheria nyingi, lakini akasema hizo sheria zote nazivunja mpaka nipokee uponyaji. Anapita sababu anaogopa wasinajisike. Wakipeana njia anapenya zaidi mpaka akanguza upindo wa Yesu Kristo. Na aliponguza, maandiko yanasema sababu aliguza kwa imani. Yesu akasema nani ameniguza? Sababu nasikia nguvu zimeniisha. Amen. Kuna kitu ilitendeka. Akapona immediately, akapona. Na Yesu akiuliza, mitume wakamshangaa wakamwambia, uko serious? Unaangalia watu, umati ni mwingi, unaweza ukaulizaje hapa na tunasonga? Na kabla wapazike Yesu akasema kuna mtu ameniguza. Huo nguzo ni tofauti, si ule wa kusukumana. A touch of faith inanguza Bwana. Imani yako itamguza Yesu.
Na aliposema hivyo, yule binti akatokea akitetemeka na akaelezea story yake. Akamwambia, nimeteseka miaka 12, lakini sasa nimepona. Akatoa ushuhuda. Nasema utatoa ushuhuda ya mambo ambayo yamekuhangaisha miaka mingi. Huu mwezi Bwana akakupe ushuhuda ya mambo ambayo yamekaa miaka na miaka.
Amen. Amen.
Akanguza na akapona. Na wakishangaa akaelezea Yesu akamwambia jambo. Akamwambia, binti, tusome pamoja.
Kumwambia binti, imani yako imekuponya.
Tuanze 1 2 go. Akamwambia,
Binti, imani yako
imani yako imekuponya, nenda zako
kwa amani,
uwe mzima.
usiwe na msiba wako tena.
Hayo ni maneno Yesu alimwambia. Amepona, lakini sababu ametokea pia akamwambia uwe mzima na usiwe na msiba tena, kwa sababu ametokea kushuhudia, ametokea kama a thanksgiving, kama kuonyesha kile ambacho ametendewa, ametendewa kweli. Kila mara Bwana akikutendea ni vizuri ushuhudie ama maandiko nasema walimshinda shetani kwa ushuhuda. Ukishuhudia huu unathibitisha kile Bwana amefanya kwa maisha yako. Na kwa hivyo huyu sababu ametokea kushuhudia, Yesu akamwambia enenda zako uwe mzima na usiwe na msiba tena. Yaani usihangaike tena, usilie tena, kwa maana mambo yako, kilio chako kimefika mwisho. Nimekuja kukuambia hivi, kama cha tuongee mambo mawili alafu tuombe. Kama huyu mama angekuwa na imani na aketi tu kwa nyumba, Yesu angekutana na Yesu. Lakini sababu alikuwa na imani, imani bila matendo imekufa. Akatendesha imani yake kazi, akaifanyisha kazi, akaitendesha, akasema nachukua hatua, naenda. Haya ni majira yako ya kuchukua hatua.
Amen.
Yule wale vilema wakoma wanne walisema tukikaa hapa tutakufa, tukitoka tutauliwa. Tukitoka tuko na option mbili, tunaweza uliwa ama tupewe nafasi ya kuishi. Wakasema ni gani kwa afadhali, afadhali twende. Wakituua tutakufa, tulikuwa tukufe na njaa, lakini wakituacha tuishi tutaishi. Wakaanza hatua. Kila mara ukichukua hatua, Bwana imani yako anaiamplify, anasababisha muujiza kutendeka. Walipoanza hatua, maandiko yanasema wale maadui wakasikia jeshi kubwa na wakakimbia wakaacha. Hizi vita zilikuwa zimekaa Samaria kwa muda mrefu, miaka na miaka. Ayayaya, Mungu akasema hii inatumianga vilema wakoma, watu ambao hawafanani waine, ile ambayo imehangaisha mfalme na jeshi zima. Mungu akatumia watu wanne wenye ukoma. Mungu ako na jeshi yake kubwa. Nasema ule ambaye anaonekana kana kwamba hana maana mbele za Bwana akimtumia is a weapon of war. Yule ambaye ni wakoma wa kutengwa, wa kuwekwa quarantine, Bwana akiwaona anasema ninapowatazama nyinyi ni jeshi yangu kubwa. Na kama wanaukoma ambao wanakatika vidole na miguu, inaweza ikatumika kama jeshi na Bwana. Wewe ni jeshi kubwa mbele za Bwana. Wewe peke yako unafukuza elfu. Sema amen.
Amen.
Na haya majira Bwana atakuwezesha. Mambo lazima yaone, uchukue mkondo mpya. Hauwezi ukaendelea kulia mpendo. Ni majira yako ya furaha na shangwe. Ni majira yako neno la Bwana litimie kwa maisha yako, kwamba mwaka wa furaha na shangwe ikatimia huu mwezi wa 10 kwa jina la Yesu Kristo. Wajua Mungu anaangalia mambo kwa njia ambayo si ile tunaangalia. Hiyo yote nakwambia utachukua hatua. Hautakaa mahali pa shaka, hautakaa mahali pa kulia, hautakaa mahali pa kusema nifanye nini. Utaanzisha hiyo biashara na itanawiri. Utaanzisha jambo na utaenda hatua. Hiyo ambayo umekuwa hujui, Bwana akakupa mwelekeo ambao utachukua na utaenda. Na ukianzia, Mungu atakupea uwezo. Usiogope hata kama utaanzia zero. Usikae mahali pamoja. Kama ni kazi, ingia kwa hiyo kampuni, waambie nimekuja kufanya kazi. Nilisikia nini rafiki yangu mmoja, pastor, aliambia mtu fulani, Mnatafuta kazi, enda mahali ulikuwa unataka. Na akaenda kwa ile kampuni. Kamwambia ukienda usiseme umekuja kutafuta kazi, sema umekuja kufanya kazi, kuna kazi yako. Na akaenda akafunguliwa mlango, watu walikuwa wafunguliwi, na akapewa kazi kweli, na ilikuwa iko. Mwenzake alikutana naye akaambiwa hakuna kazi. Yeye akasema nimekuja. Na akakuja kama mtu ambaye ametumwa, na akaingia. Na wewe Bwana atakusababisha utaenda kwa imani. Crazy faith, imani ambayo ni crazy ndio itakufanyia kazi. Na wewe pia kuchukua hatua na kufanyisha kazi the principles za Mungu ambazo tumesema, kutoa fungu la kumi kwa uaminifu na kumuomba Bwana mpaka upokee majibu. Usikubali kuomba vuguvugu, omba mpaka upokee jibu. Haleluya. Na pia kuweka nadhiri kwa Bwana, unamwambia Bwana, mimi nakufanyia hivi na wewe nifanyie hivi. Bwana, hapa kwa hii nyumba hizi viti hazitakaa kuwa chafu, hii carpet itakuwa chafu nikiwapa, na wewe nifanyie ABCD. Utaona majibu ya haraka sana. Lakini bora kazi ya Mungu imekwama na wewe unahitaji angalia yako. Mungu, hata Mungu anashangaa. Mungu anashangaa, nyumba yangu carpet ni chafu na huyu mpendwa ameomba, ameomba, si kwanza anifanyie hii. Amen. Haleluya. Nataka nikuonyeshe baraka mahali zinakuwa. Ukienda CPC utaona wamama wamebarikiwa kwa Mercedes, magari yote, millionaires wamefunga leso wanafanya usafi. Hapa Nyali West utashangaa wale ambao wanafanya usafi hapa, wakati mwingine itakushangaza. You can't believe. Wanarauka wanafanya usafi na anarudi nyumbani anajipanga anakuja. Kija ibada hata huwezi amini. Na mimi na watu kwa hapa. Wakati mwingine mimi mwenyewe I do it wakati huko. Na mimi nakuchallenge, kwa nini niendelee kupokea baraka na ambazo ni zako? Si hata wewe upokee. Amen. Sababu ukifanyia Mungu kazi, for sure he will reward you. Kwa hivyo nakuchallenge, usikuwe tu mshirika wa kuja na kuketi. Angalia kitu ufanye. Angalia hiyo carpet ifanye kuwe safi. Na umwambie Bwana, hii nikifanya hii kitakata na mimi maisha yangu yatakate. Amen. Nimekupea siri na nafasi ya kuona baraka za Bwana kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako. Oh Jesus, we give you glory, we give you honor. We praise your name. Wewe ni mwema na wewe ni wa pekee. Hakuna jambo usiloliweza Bwana. Mchana wa leo, inua sauti yako, fungua kinywa chako, muombe Bwana, mwambie asante kwa neno lake. Umwambie akunguze, umwambie akutane na mahitaji yako. Na kama kuna kitu ambao unahitaji, njoo mbele tuombe pamoja. Nitakupea dakika mbili. In the name of Jesus, Father, we give you glory. We give you honor. We magnify your name. You are faithful, you never change. I pray your word bears fruit that hundred folds in Jesus' name. I pray, King of Glory, lift men and women, change their destinies. Acha Bwana vifungo vyote vikavunjike na minyororo, na wakaone kuinuliwa kutokao kwako na kutukuza hata Bwana siku ya leo, hata tukipumukana mahali hapa, Roho wa Bwana ukaangazia hatua zetu, ukatuongoze na ukatuwezeshe. Kutana na haja ya mioyo yetu Bwana, ukatendee kila mmoja wetu, ukainua hao wapendwa wakaone Bwana mwangaza kwa hatima zao, pasiwe ambaye atakwama. Kutukuza, kupa sifa, kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana kuamini. Amen and amen. Bwana akubariki. Kama hakuna mtu ako anahitaji, I will close at that point. Tunaweza tukaketi, chukua sadaka yako nzuri. Saidia basi. Naamini unachukua sadaka yako. Kila ngano tukija hapo nyuma. Saidia ni vizuri utoe. Kama uko na fungu la kumi special seed, tuonyeshe.
Toa fungu la kumi unafanya mbingu zako zikae wazi, na zikikaa wazi ni kupokea zaidi. Amen. Usikubali kukaa kwa nyumba ambayo zimefunguka. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante mchana wa leo, bariki kila mmoja wetu, bariki kila mtoaji. Sadaka ikatutie imejumuishwa mara mingi Bwana, kapanue mipaka yetu, pasiwe ambaye atakuwa maskini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Tukuke milele kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana kwamba tunamalizia kesho kwa ushindi mkubwa, usikose. Leo tutakuwa na mkutano, tutakuwa tunakutana kwa familia wa Nyonyi tuwafariji. Amen. Amen. Kama upajui, tutakutana hapa saa 11:30, tutaenda pamoja na Bwana atatubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa wapendwa na wanenea baraka wakikumbukana. Malaika ambao ulinda nyumba akatulinde kutoka jinsi na kutulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Msalimie huyo jirani,